Ijumaa ya leo ya juma la 23 mwaka B wa Kanisa, katika Injili ya Luka sura ya 6 aya 39 mpaka 42, Kristo anatoa mfano juu ya mambo mawili. Wa kwanza ni vipofu kuongozana. Kristo anasema hawa kwa pamoja watapotea. Lakini Kristo pia anatoa onyo kwa wale ambao wanakosoa wengine. Anasema ondoa kwanza boriti lililoko katika jicho lako, ndio ushughulikie kibanzi kilicho katika jicho la mwenzako. Kristo anataka kutuambia nini katika hili? Kristo anataka kutuambia hatuwezi kuwa walimu kama tusipofunzwa. Ndio maana anasema usimrekebishe mwingine kabla ya wewe kurekebika. Siku ya leo tunaalikwa kujifunza kwa watu wenye hekima na maarifa, kujifunza kupitia kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, kuomba hekima ya kimungu kwa kusoma na kuyaelewa maandiko matakatifu, ndipo sisi tuwe msaada na kuwaelekeza na kuwafunza wengine ili wasipotee. Ndio maana ameanza kwa kusema vipofu wawili hawataongozana, wasio na hekima wawili hawataleta jambo la busara. Tunahitaji hekima ya kimungu, alafu sisi tuwe tumeangaziwa ili tuwaongoze wengine kumwendea Mungu. Ili tuwafunze wengine kutenda mema, lazima sisi tuwe wema. Ili tuwafunze wengine kuwa watendakazi wazuri, lazima sisi tuwe wenye bidii. Ili tuwafunze wengine kuwa watulivu na wapole, lazima sisi tuwe watulivu na wapole. Hivyo tushughulikie kwanza hali zetu, ili hali zetu ziwe vizuri, ndipo tuwe msaada kwa wengine. Kristo hasemi hivi ili tuwe binafsi na wachoyo, bali anasema hivi ili kile chema tunachokipeleka kwa wengine kitunufaishe na sisi. Na baraka yake Mungu Mwenyezi iwashukie na kukaa nanyi, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mbaki na amani ya Kristo.